Nafanya usafi nyuma.
Usafi gani unaofanya nyuma na mbele kuchafu? Angalia hii. Unafanya vitu gani? Tangia asubuhi hufagii, hudeki, huoshi vyombo, hufui. Una matatizo gani Dalini? Una matatizo gani?
Mbona hapa nimefanya usafi mama?
Usafi upo unafanya hapa? Kuna usafi unaofanyika hapa? Hapa pana usafi hapa? Hivi tulikubaliana nini kuhusu nyumba yangu? Unakaa huko nyuma unachati, si ndio? Una simu siku hizi? Kwa nini unanitafuta? Ni usafi umefanya huu? Hivi ghafla nakuja na wageni, eneo hili liko hivi. Hata kufagia Dalini kweli? Nyuma kule alikuwa anafanya nini?
Nilikuwa natoa majani.
Basi ungekuwa umeshaosha vyombo, umedeki ndani. No, hakuna.
Ukitaka usafi kwako, ondoa taka. Taka taka. Taka taka taka, ondoa taka.
Dalini, unapenda mimi niongee nitapata pressure. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivyo? Kwa nini? Unajua mimi nafanya shughuli gani? Mbona wewe unisaidii chochote humu ndani? Kwani hufanyi usafi, hufagii? Hivi Dalini niongee mpaka dunia ipasuke ijue mimi nakuelekeza kitu gani wewe? Unanitafuta? Kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu ajabu? Nilikuelekeza nini kwenye nyumba yangu kuhusu usafi?
Ondoa taka. Taka mama taka.
Kwa nini tunasuguana?
Taka mama taka.
Takataka ukula anakuita nenda katoe takataka ufanye haraka. Hujafagia sio takataka gani unaenda kutoa kila siku na hela ya takataka. Sio una tatizo gani wewe? Tangia asubuhi hakuna kudeki, hakuna kufagia, hakuna kufanya chochote. Unahangaika. Hivi wewe Dalini unataka mimi nipate pressure mimi?
Mbona achelewa kuja kuchukua takataka?
Sasa sinapita majumba mengi.
Hebu angalia maisha yenyewe, kila siku nasemwa. Kila siku yani haipiti hata siku.
Sasa hela yangu ya juzi na majuzi mama yako kachafukwa vile kweli atanigea leo?
Wewe hela atakupa usiwaze. Hela atakupa. Ila cha msingi, naomba basi uzingatie ombi langu kila siku nakuomba. Naomba basi hata kama una hela ya kodi, mimi nikipewa hela mshahara wangu nakuja huku tuanze maisha.
Sasa rafiki yangu kwa nini
Nakuja.
wewe Dalini wewe? Ona kila siku unaniambiaga hivyo mimi nikija hapa. Mimi kazi yangu mwenyewe naiona. Kazi zangu za ovyo ovyo ni za kawaida. Wewe utaweza kuja kutulia mimi kweli kwangu?
Usiwaze. Nakuja. Katika hilo usiwaze. Ila cha msingi zingatia tu hilo.
Sawa. Mimi nitalifanyia kazi hiyo.
Basi sawa.
Taka taka taka, ondoa taka.
Hivi ni usafi gani ulikuwa unafanya huko Dalini?
Taka taka.
Ni usafi gani ulikuwa unafanya?
Nilikuwa natoa majani.
Tangia asubuhi ulikuwa unatoa majani gani Dalini? Ni usafi ulikuwa unafanya kule nyuma kweli?
Wanaume tumeumbwa mateso. Mateso.
Ah, Sela.
Wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika. Mwanangu, upande wa pili wewe acha.
Alafu yani mtu anivitazama hapo, yani hata Tanzania. Yaani mwili ulikuwa nao na kazi unifanya. Tofauti.
Haya.
Yaani hili mimi sifanani aje?
Sasa wewe unataka kwani mtu ambaye anafanya kazi ya kubeba taka ndio awe mchafu? Ndio unataka wewe hivyo?
Hili mimi naona litanisumbua.
Nikusumbua wapi wewe bitozi siku hizi? Chinga wewe umekuwa bitozi chinga.
Si tozi wewe.
Wewe upande wa pili sasa hivi wewe bitozi wewe.
Mimi asikari wewe, si tozi wewe.
Ah. Vipi mwanangu?
Mimi nafanya kazi muhimu za kiserikali serikali huko.
Inakuwaje?
Safi, habari.
Ah, poa mwanangu. Mwanangu leo nyumba zilikuwa nyingi.
Ah, ndio ulikikusanya.
Ah. Nimechoka kishenzi alafu wanakopa kishenzi. Yaani wanakopa balaa. Yaani hali ngumu, watu wanakopa shida. Mtu anakopa mpaka kubeba takataka.
Yaani hela unapata ila njiani wanakopa.
Ah, sio kwamba wananikopa mimi hela. Wanakopa. Beba takataka, kesho nitakupa. Beba takataka kesho.
Ah.
Ndio hivyo. Vipi mwanangu? Da.
Hapo ndio ulipinyosha maneno.
Vipi vitafunio?
Ukuchwa mguu nauma. Eh?
Vitafunio vipi?
Ah, mimi nilisubiri wewe upige kelele tu. Mimi vitafunio tayari nimeshapata.
Sasa mimi nishakuja na hela sukari.
Unaona? Umekuja na hela sukari au sukari?
Ah, hela ya sukari.
Ndio nipechelewa hapo.
Achiliwa vipi sasa mwanangu? Mimi nimekuja na hela sukari tufanye mambo.
Basi hapana shaka. La msingi moja tu. Fuata sukari au mimi nifuate sukari. Tupike chai tuamshe.
Ah. Vibaya mambo tena kwenda, mimi nimechoka bwana, mimi siendi bwana.
Haya, leti niende mimi.
Ah. Sikia ni kwa hii hela Tuifanye baadaye, tupike tena msosi kama vipi fresh. Leta vitumbua tutafune tule tu.
Sijui kama kuna hela hapo.
Sasa unabisha nini? Hela ipo, lakini tufanye baadaye. Kama vipi, lete vitumbua tule, tule vitumbua.
Haina shida, nani viko ndani hapo. Wewe chukua tu.
Sasa viko huku kwako kule kwangu?
Mezani. Kwani nyumba ilikuwa na meza wapi?
Viko huko.
Sijui vitafuna, sijui kama vitafuna.
Pili hata huko kwenye hujafungua. Viko huku huko bwana, mbona hivyo?
Nimekwambia mezani, vilikuwa mezani. Huku nikufuata kuna meza.
Na bwana upande wa pili masiala mengi bwana.
Sasa kwani ugumu wa chai uko wapi? Basi tufanye tu mambo ya chai tikamilishe tu nani?
Ah, mwanangu vinahesabika hivi. Vitumbua hivi.
Umeona mzigo?
Ah.
Vipi kunuka?
Ah, vinahesabika.
Sasa usicheke chakula zambi. Unipicheka chakula zambi. Toa mzigo. Sasa hii
Ah, kwa mahesabu. Tunakula kwa mahesabu. Hapa angalia hata sija na afya yangu.
sali nao nani?
Umeshika mauchafu kwa maisha haya.
Maisha safi tu, wengine mambo haya hayapo. Umeelewa? Kafuate maji.
Oya. Na. Upande wa pili vikikunasa hivyo utapata tabu. Maji unaenda kuchukua kabisa ndani ya sasa.
Sawa, naomba niongeleshe hapo ndio vitakaa kweli kuona.
Rafiki yangu nimesahau kitu. Sitaka nikwambia kuhusu yule mwanamke kule kwenye ile nyumba.
Mwanamke gani huyu? Mke wako wewe?
Na mke? Si yule msichana yule mfanyakazi wa kwenye ile nyumba kule nakwambiaga yule.
Ah, yule aniku mind. Anikutaka wewe.
Bwana, leo nimekwenda pale nimekuta timbwili timbwili. Msichana akatoka kule mpaka naenda kuchukua mataka, kaning'ang'ania, kaniganda hatari. Nataka tuwe na wewe, tuishi na wewe. Yaani sijui hata nifanyeje.
Sasa hapo wewe shida uniona iko wapi?
Sasa maisha yenyewe haya rafiki yangu. Ila mtoto kasema yeye yuko tayari kuishi na mimi yani. Yaani kaniganda anasema ananipenda, sijui ananilove, sijui atakata tulia maisha yani.
Ndi sawa, ndi hapo mimi ndi nivikwambia kwamba kuchi mtoto yule alivizimika, yeye ndiye alivizimika, amekuzimiki wewe. Na maisha ya sasa bora mtoto wa kike akuzimiki wewe kuliko wewe unzimiki mtoto wa kike, alafu kile unikifanya anaona wewe hamuna unikifanya. Umeona? Mwisho wa siku mtu unaweza ukawa na umri mdogo ukaonekana una miaka mingi.
Utu uzima. Sasa mimi nifanyeje mwanangu, nimkubali mtoto?
Si mkubali yule, nitakiwa unichukue.
Sasa amesemaje? Yaani akipata mshahara wake akichukua tu chap. Tuenda kupanga tuishi naye.
Haya, mtu mpaka anachukua mshahara na anakuja kupa, wao ni mtoto alivizimika.
Mwanangu yani ile
Ah, wewe kama hauna mpango mimi nielekeze nyumba hii. Kesho nipi toroli ninafuata mimi. Unafanyaje?
Niachie mwenyewe nitajua jinsi gani ya kukamaliza.
Chukua mtoto ule, acha utani.
Umeshashiba saizi. Mimi hapa nishashiba, niko fresh kabisa, nataka nikae pale nipumzike, maisha yaende. Naenda kujilalia kwenye mkeka pale fresh.
Wewe naenda kapumzike bwana. Na mimi hapa nilivyoona. Sijui nitoke. Eti?
Sasa utoka wapi na wewe? Wewe vipi bwana? Nenda pumzike.
Mimi mwenyewe niko ndani manake hapa naweza nikaota sasa.
Ah, poa.
Umeona?
Ah, mwanangu ndio hivyo. Unajua masiala inaweza kaa kweli haya.
Lala bwana wewe, nyoka wakai mjini wewe.
Ah, wewe mitenyewe kijani kijani nyoka anachelewaga hii. Unaweza ukasikia ta kadondoka. Huyo. Shughuli inaanza mpya. Eh bwana poa bwana, mimi niko hapa. Da. Nyoka panda pili.
Vipi nyoka gani na wewe?
Nyoka. Ah.
Nyoka gani?
Shemeji.
Kwani mimi nyoka?
Hamna shemeji. Da, utaniua shemeji.
Hapo umesikia maumivu kama nyoka?
Hamna da, masiala wa kweli ujue.
We vipi, acha mambo ya utoto bwana.
Wewe mkubwa ushakuwa.
Ah.
Ah, mwenzako yuko wapi?
Ah. Shemeji utaniua bwana, yuko ndani. Yuko ndani. Da.
Mimi nataka hela, hela ya kula naitaka hapa.
Sawa. Lakini hela unitaka wewe sasa unavitaka wewe ubabe.
Kimenuka.
Natamani kuyajua asili yake nini, natamani kumjua aliye mutu nani. Walipokaa na shetani waliongea nini? Walichotumwa na shetani hapa duniani. Hajawahi kutokea shujaa wa mapenzi, moyo nafsi na uma mama.